Ni Jumamosi nyingine tena nakaribisha katika Kurasa za Mwisho, leo ikiwa ni Jumamosi ambayo tunaelekea katika mechi ya kimataifa hapo kesho za CAF. CAF ishaanza toka jana lakini na leo inaendelea, lakini pia tunaendelea na michuano hiyo. Pia mbali na hapo kuna michuano ya Azam Sports Federation Cup ambayo tupo katika tarehe zake. Hali kadhalika leo hii ni fainali fainali ya FIFA Club pamoja na mshindi wa tatu.
Ndio. Mshindi wa tatu.
Mshindi wa tatu inaanza mechi afu fainali inaanza. Upo nami Philip Cyprian pamoja na Tobias Mkeyenge, Faustin pamoja na Judith na Abel Charles, tukiwa katika kipindi cha Kurasa za Mwisho. Panapo tunapokwenda tunaweza tukawa tuna mgeni rasmi Ahmed Ally kama tunavyozidi kuendelea na kipindi cha Kurasa za Mwisho. Kwanza nitoe pole kwa familia ya mchezaji ambaye ni Ali Sonso ambaye amefariki.
Ndio.
Tumepata taarifa za kufariki hapo jana na anatarajiwa kuzikwa leo bila shaka Mkeyenge saa 10 Wapi?
Ya saa 10. Pale Magomeni makaburi ya Ndugumbi.
Ndugumi kaburi ya Ndugumi.
Mm.
Kwa hiyo tunaipa pole sana familia ya Ali Mtoni Sonso. Amecheza kwa kiwango chake na amecheza katika level yake katika vilabu tofauti tofauti pamoja na timu ya taifa.
Ndio.
Kwa hiyo ni ametoa mchango mkubwa kwa taifa la Tanzania na sisi sote ni njia hiyo moja. Kwa hiyo tunaipa pole familia ya Ali Sonso kwa kifo chake hicho pamoja na mamlaka za mpira wa miguu zote. Kwa hiyo kwa namna hiyo basi tuitakie kila heri katika shughuli hii familia ya Ali Sonso katika kukamilisha mazishi ya mpendwa wao pamoja na familia ya mpira wa miguu. Leo hii basi katika magazeti unaweza ukashuhudia ni rangi nyekundu, na bahati nzuri tunaye mgeni Ahmed Ally. Nakumbuka alisema bwana, mbona kati anaingia pale Ahmed Ally mbona kama kakonda.
Sasa hivi kanenepa. Safari zile zimepungua. Wakati yuko hapa alikuwa na safari nyingi sana. Sasa hivi safari hana.
Kanawiri sasa hivi.
Sasa hivi alhamdulillah kidogo hata kukutana naye huko mitaani mitaani, hata kuongea kidogo anapata pata. Mwanzo mwanzo pale unajua ugumu wa Ahmed unajua ulikuwaje? Alienda kwenye muda mfupi, alikutana na mafanikio kwenye mapinduzi kule Zanzibar. Sasa kutoka pale mpaka kuja kupata raha nyingine ndio ilikuwa changamoto. Kwa sababu zilipita mechi tatu mfululizo. Mechi ya Mbeya, mechi ya Morogoro, mechi ya Kagera. Alikuwa mtu wa siasa siasa tu, katokea hapa, katokea hapa, katokea hapa. Lakini mara baada
Alikuwa anamsifia sana, nakumbuka namfuatilia, anamsifia sana Boko. Jamaa tumtegemee Boko jamani.
anamsifia sana Boko. Ehe.
Jamani jamani, Boko atarudi. Anatoa makala pale, makala Boko atafunga. Lakini kesho ndio mechi yenyewe.
Yes, kesho mtoko.
Tuanze kidogo alafu tutamkaribisha Ahmed Ally. Yupo tayari kashafika. Sio mgeni na hii studio anaijua vizuri sana.
Eneo lake hili.
Eneo lake. Sema tuna miss kiguu. Yeye mwenyewe anajua, amecheka umeona kiguu.
Na suti zake za kushonesha zile.
Akaanza kuingia kwenye anga za watu kule bwana.
Ahmed mtudume.
Kaingia kwenye anga za watu bwana walioshona suti. Wengine wakaona sasa sisi tunavaa majamvi.
Wakampiga na yeye.
Lakini ndio changamoto za mpira wa miguu.
Safi kabisa.
Morrison ameomba msamaha. Gazeti la Mwana Sport imetoa picha moja ambayo hata sielewi, lakini imefanya design kwa mara nyingine tena, ni utundu wa designer.
Yes. Ndio.
BM3 kakomesha katika gazeti la Mwana Sport. Simba yapata dawa ya ASEC, wenyewe waingia ubaridi da. Sita waipa jeuri Yanga. Hiyo ilikuwa katika gazeti la Mwana Sport. Na katika gazeti la Champion kuna limesheheni rangi nyekundu, hii ikiwa ni unaweza ukatafsiri namna ambavyo mchezo mkubwa ambao upo. Wamekwisha Simba ASEC wanakufa nyingi, Alafu Pablo awapa mbinu mbadala Sako, Mfaransa wa ASEC au kubali mziki Banda kumaliza mechi. Nabi aja na mbadala wa Mayele katika gazeti la Champion. Lakini katika gazeti la Habari Leo nyuma, Mguto aitaka Simba itulize pressure. Naamini kabisa hii ni katika mwelekeo wa kuelekea katika mechi ya kesho ambayo inachezwa saa 10. Gazeti la Mwananchi inasema kuna taarifa huku nyuma. Hii nilisema ni Tanzania, lakini kwa bahati nzuri tunajua tuna mzee Ikangaa anatufuatilia.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo ukigusa tu habari yote ya riadha unamtikisa alipo.
Ndio. Non-stop.
Kwa hiyo hapa Simbu Geae mguu sawa kubeba taifa. Kuna mashindano kama matatu hivi, michezo mitatu ambayo wanaweza wakacheza. Kwa hiyo kocha amezungumza hapo ndani yake na vitu kama.
Ndio.
Gazeti la Uhuru huku nyuma, Simba kuivaa ASEC kwa macho mawili, kauli mbiu yawapa mzuka wadau wa soka. Kuna picha hapa ya Babra ambaye pia ni mfuatiliaji sana wa kipindi hiki cha Kurasa.
Sahihi.
Alafu Lusajo avunja rekodi ya Boko. Hii ikiwa ni katika taarifa ambayo ipo katika gazeti la Uhuru. Sonso afariki dunia. Wale ASEC kisheria hata sijafahamu vizuri, lakini kisheria wameenda kupima, wamejipima jana
Ndio. Kwa ninavyofahamu mimi na nafasi ambazo nimepata kusafiri sehemu tofauti tofauti, kupima huwa tunapima siku moja kabla ya mechi.
Saa 24.
Saa 24. Yaani kwa maana kama mechi ingekuwa leo, wao kupima jana, nafikiri ingekuwa sahihi. Lakini kwa kuwa mechi ni Jumapili, nilitegemea leo asubuhi hivi kwenye saa 4 au asubuhi mapema.
Kikafu, kimamlaka ya CAF ni leo wanatakiwa wapime.
Ndio. Ndio. Wapime.
Sasa ile jana ni kitete kile.
Kitete kile.
Lakini mimi nadhani inaweza isiwe kitete kwa sababu upimaji wa jana obviously sio utaratibu wa CAF.
Kile tayari ni kitete.
Inawezekana nikawa ni maamuzi yao kujiridhisha kabla kama club kujiridhisha kwanza wao wenyewe kabla ya kwenda kwenye kipimo rasmi cha kile ambacho kinatambulika na CAF ambacho wanatakiwa wapime leo, kwa sababu wanasema wanataka vipimo au majibu yawe masaa 24 kabla ya mchezo, si ndio?
Kama klabu
Kwa hiyo inawezekana wao ni kujiridhisha tu kwamba wao wenyewe bwana, hebu tupime tuone, Na inawezekana pia leo wakafanya kipimo kingine.
wako fiti. Kwa hiyo tuseme kwamba inawezekana na leo wakafanya kipimo kingine.
Lakini mimi ninaomba kuuliza.
Wanataka kufananisha majibu.
Sasa majibu anapatia kutoka kwa nani?
Isiwe kama wasilinganishe tu.
Kwa sababu ujue mimi changamoto ni nini? Inaweza kuwa tuna vituo vingi vya kupima, lakini eneo ambalo linahusika kutoa utafiti wa hiko kipimo Tanzania nafikiri ni eneo moja tu.
Ni moja tu.
Yes. Kwa hiyo majibu ambayo atakaopata kwenye vipimo vya jana ndo hayo hayo atakuja kupata kwenye vipimo vya leo. So umeelewa hapo ninachosema?
Haina shida.
Labda nchi nyingine tofauti.
Nimekuelewa.
Lakini pia siku moja ni kubwa. Yaani hata ingekuwa labda sehemu wanakotoka majibu ni tofauti. Unajua siku moja ni ndefu sana eh? Yaani masaa 24 ni marefu sana. Yaani leo mimi unaweza ukaniona mzima hapa, kesho naumwa.
Kama wamekuja labda na daktari wao kwanza wakapima
Huwezi jua umeamkaje.
Yaani hata akiwa na daktari wao sehemu ya kutoa majibu ni moja.
kwa niaba yao.
Na
Yaani si hawatoi majibu ni kwa sababu yao leo, labda sasa ndo wakienda kule wapime, lakini inawezekana labda
Sema kuna changamoto sana katika swala la COVID Afrika.
kwa sababu kwanza kila nchi ujue kwanza ina taratibu zake.
Ambazo ndo lazima zifuatwe.
Na lazima zifuate.
Kwa hiyo kuna taratibu za kafu na kuna taratibu za timu, lakini pia hapo katikati
Taratibu za nchi.
leo si ndo sakafu,
kuna taratibu za nchi.
Sasa hapo kuna kichaka hapo fulani
Ndio.
leo si ndo kuna
hapo Afrika tunakitumia vibaya. Afrika.
Sasa tunakitumiaje kibaya wakati mambo ya afya ya babu?
Kichaka hapo kwenye COVID hapo, kwa sababu ni COVID hicho kichaka hicho tunakitumia vibaya. Kuna sehemu madhaifu.
Tunatumia vibaya kati ya mambo ya afya. Vipimo vinaonyesha. Hilo ni swala la vipimo.
Najua.
Kwa sababu utafiti unapingwa kwa utafiti. Kwa kama utafiti wa vipimo umeonyesha umenasa kwenye uviko 19, basi tufanye utafiti ambao utakufanya useme kwamba wewe hauna uviko 19.
Na wewe daktari.
Kwani mimi naomba niulize eti
Tumeshuhudia Cameroon wakati wa AFCON, tulishuhudia pale Cameroon.
Kameruni.
Timu gani ile ilikuwa?
Komoro.
Komoro.
Komoro na
Komoro ndio wamekutana nayo sana.
Komoro aliumba.
Sio Komoro tu.
Timu zote, yani timu ambayo Kameruni kacheza nayo hajaweza kuifanyia hizo mambo ni Misri,
Hata nani wale kwenye mechi ya robo. Mechi ya robo Gambia wote walikuwa wako positive.
Gambia.
Jamani, Bernard Morrison ameomba radhi, kwani tayari ishasikika hiyo kuomba radhi?
Kwamba yeye kuna sehemu nimeona ikiwepo kwa afisa habari mwenyewe, kuna kituo kimoja,
Kwa mitandao
Afisa habari atatuambia.
meneja wa kitengo cha habari Ahmed Ally. Kuna kituo kimoja alikuwa anafanya mahojiano, amesema kwamba Morrison amefika kwa uongozi, kwa maana kufikisha swala lake kwa CEO kama ambavyo kwa inahitajika. Yaani kwa maana kwenda kuomba radhi.
Sasa pale radhi ni kwamba kuruka ukuta.
Sasa afisa habari ndo atakuja atatuambia, kwa sababu sisi tunasikia tu nje. Karuka ukuta, si karuka kuna senyenge, si ni nini, si kaomba msamaha wenzake, si, lakini yeye kwa sababu yuko ndani na yuko ofisini pale, huenda kalaba amemuona wakati analeta hiyo barua, vitu kama yuko jikoni.
Yuko jikoni, atatuambia namna ambavyo gazeti la Nipashe ambapo anatoka wanafau Karia funguka siri wachezaji kuchoka haraka.
Yes.
Simba Sports Club yaingia mawindo tofauti, mnyama sisitiza ameimarika, wakati Nabi akichimbia mkwara biashara. Kuna mechi ya Mtibwa kabla ya biashara au
Yes, mechi ya biashara ndo inaanza
Wanaanza na biashara.
Inaanza biashara kwanza
biashara?
FA.
Biashara.
FA.
Yes, Azam Sports Federation Cup.
Okay.
Filipo, hebu nirudishe hapo mbele Mwanaspoti.
Naam.
Kuna kitu mimi kama sijakielewa.
Mwana Sport.
Na uzuri yuko Tobi na yuko Chazi, anaweza kanisaidia. Huko huko front. Yaani hapo kuna picha ya Bernard Morrison.
Hii picha.
Yaani sijaelewa ipo kwa ajili ya usajili au ipo kwa ajili ya mechi ya kesho.
Katika hivyo vyote hakuna hata issue moja.
Mechi ya kesho vipi wakati ndo akaingia yuko fiti?
Mimi kwa namna sijaisoma story ya ndani kiundani zaidi, lakini kwa namna ambavyo imeandikwa hapo headline na uhalisia wa hiyo picha ni kama vile, kwa sababu hiyo story inaonyesha namna ambavyo Morrison alivyo, matukio yake na kitu kama hicho. Hiyo picha inaonekana kama vile anamuonyesha sura mbili tofauti za Morrison, kwamba kuna kipindi anakuwa yuko hivi, kuna kipindi yuko hivi. Ndio maana ukiangalia hiyo sura kuna sehemu moja kama yani ina
Hebu nani? Ana ndevu. Zote ana
Kama
yes, ina
ndevu.
huku pia kijani, huku nyekundu au ni hiyo
huku kama huku kakunja kama jicho hivi, afu huku anaangalia kawaida. Yaani nadhani alikuwa anaashiria kuonyesha sura mbili tofauti za Morrison. Sijui nimeeleweka.
Na kingine mimi nichofanya niulizie kutokana na situation iliyoko.
kijani.
Yaani mimi umeona kama labda walivyokuja nani hao championi. Yaani zinamwagwa picha hapo, sijui matambo hayo, hawatoki hawaseki Mimosa, sijui nini na nini. Sako anaonyesha ananyunyiza vile, Pablo kasema jamani kesho njoeni hivyo yani. Lakini sasa kila nikitazama hiyo front, of course inavutia kwa maana kuitazama. Lakini mimi sijaielewa yani.
Wewe kuielewa utaelewa ukinunua gazeti.
Ukisoma ndani ndio
Unajua
Yaani ukinunua gazeti ukasoma utaelewa vizuri tu.
utaelewa content kwa nini imekaa hivi.
na kitu kingine Mkenge, picha inayokaa front inaendana na story ambayo imewekwa hapo. Ukiangalia mwana sport, story sio mchezo wa kesho. Yaani hiyo headline ya Morrison haizungumzii mchezo wa kesho. Anazungumzia Morrison mwenyewe na matukio yake. Na ndio maana hapo imekaa picha ya Morrison. Ukiangalia ile gazeti ya Champion walisema,
Kuna nani hapa labda ni kuna vinani mnaita
Blabu. Blabu.
Blabu.
Blab hii na hiki hichi cha kijani, hichi chekundu, hichi cha kijani hichi,
So tunarudi kule kule kwenye
Na mimi ndio hivyo
hichi cha
usajili.
niliwaza, yaani huku yuko nusu kijani, huku
kijani, hichi cha kijani, hichi cha kijani kinasema kasajiliwa kwa fedha nyingi ila amekuwa wa ovyo.
ndio nasemaje?
Hichi cha
Yaani
Cha
kijani.
bado mlikuwa hamjanielewa.
kijani.
Hapo ni sura.
Hichi chekundu inahitaji
Chekundu.
haihusiani.
moyo na busara kuishi na star wa hivi.
Ndio nasemaje nani Mkenge?
Umeelewa? Ngoja kwanza Faustino.
Hiyo ni sura hizo, ngoja nimalizie hapo. Hizo ni sura mbili tofauti za Morrison. Mwandishi hapa amejaribu kumuelezea Morrison ambayo matukio yake akiwa klabu ya Yanga na Morrison matukio yake akiwa klabu ya Simba kama sikosei.
Na hapa kavaa jezi mbili. Hapa kuna kijani, huku
Huku ya kijani, huku nyekundu.
Huku nyekundu.
nyekundu.
Kwa sura mbili tofauti.
Yaani ukisoma humo kila kitu kipo mgenge.
Mimi nafikiri Mkenge tu alikuwa anasema kwamba yani
Kila kitu kipo.
Lakini bwana
Na hiyo design ambayo imefanya
alifikiria hilo
Mkenge
hata sijui lakini
gazeti ilizungumzie mambo ya mechi. Unajua Champion imezungumzia mechi. Yaani ndio anachokitaka, alichokuwa anataka
Sasa mimi nimekwambiaje hiyo
hayo
kujua hivi. Sasa hawa wamekuja na story yao nyingine.
hawajaja na preview ya mechi, wamekuja na story nyingine.
yaani Mkenge Mkenge alikuja na jibu lake kichwani kwamba leo magazeti yote story
Hawajaizungumzia mechi.
Yatakuwa na mambo ya story ya mechi ya kesho.
kubwa itakuwa story
Yani
Hapana.
mechi ya Simba.
ndio tofauti
Kila gazeti ina
Hao wamekuja na
ilipo hapo.
utaratibu wake na story yake.
engo yao nyingine.
Haya basi, tutapata mapumziko mafupi kabisa ili tuweze kumkaribisha Ahmed Ally kwa ajili ya kuzungumza nasi kuelekea katika mechi ya kesho.
Ukiangalia gazeti la Mwananchi leo, japokuwa kesho kuna mechi.
Kuna ukitaka kufahamu vizuri nunua gazeti bwana Mkenge. Kuna stori kubwa ya bwana Morrison hapa.
Alafu nimeona kuna clip moja kanyoa afu katia
Ndio.
Kaweka bleach.
bleach. Ile ni yeye.
Yeye
Yeah.
Kwa kabadilisha. Tupate mapumziko mafupi afu tutarejea tukiwa na Ahmed Ally. Ismail Aden Rage. Rage, uko Tabora?
Niko Dar es Salaam.
Maana wewe bwana una sehemu mbili, Tabora mara huku.
Kwa wakati mwingine huwa napenda kuwa enjoy, tunakuwa Dar es Salaam nawaambia niko Tabora.
Rage, unasema una story ya ASEC.
Satuanzi namna hiyo bwana.
Uko hewani sasa hivi Rage.
Ndio.
Kwa namna moja ama nyingine ulinidokezea kuhusiana na ASEC. ASEC wako hapa nchini. Kwanza unaonaje ile mechi ya kesho ambayo inachezwa katika uwanja wa Taifa ikiwa ni miongoni mwa timu ngumu sana ASEC, na wewe mwenyewe unaifahamu?
Ndio. Naam. Nilitaka niwakumbushe Watanzania mwaka 1998 mimi nilikuwa katibu mkuu wa FAT. Niliwakutanisha viongozi wa Yanga na Simba. Wakati huo Yanga walikuwa wana upungufu wa wachezaji na walikuwa ndio mara yao ya kwanza wameingia kwenye mashindano makubwa kwa maana ya kwenye makundi. Kwa hiyo niliwaomba Simba wachezaji watatu waliokuwa wanawahitaji Yanga, Monde Mseki, Modesti na Shabani, waende kuchezea Young Africans kwenye mashindano haya ya kimataifa. Na kama katibu mkuu nilikazana mpaka nikahakikisha wamepata license za CAF ili washiriki kwenye hayo mashindano. Sasa Philip, nini maana ya kuwakumbusha wananchi hasa hawa wa Yanga? Waelewe Simba na Yanga si maadui hata kidogo, sisi ni watani. Kwa hiyo ninaomba katika mchezo wa kesho Yanga na Yanga wote au wanavyojiita jina lao wananchi wajitokeze kwa wingi, waje watuunge mkono kama Simba walivyofanya mwaka 98. Waliwapa wachezaji na waliwashangilia uwanjani. Kwa bahati mbaya tu walifungwa hapa bao 2 na kule Abidjan nadhani walipigwa 3 kama sijasahau. Sasa katika spirit hiyo ndio kitu kinaitwa sportsmanship, muungwana wa kimichezo. Tuache tofauti zetu hapa sasa hivi. Kesho pale haipepei bendera ya Simba, inapepea bendera ya taifa. Na hata kama wimbo utapigwa, utapigwa wimbo wa taifa wa Simba, sio ule wa kidedea.
Sawa basi, hapa nina Tobias pamoja na Faustin na Mkeyenge na Judith ambao tupo katika kipindi cha Kurasa. Bila shaka naamini unatufuatilia. Kwa mantiki hiyo sasa, wewe ulishakuwa kiongozi katika klabu ya Simba pia, wafanye nini sasa kuelekea katika mechi hiyo ya kesho kutokea leo?
Kimoja kikubwa kuliko chote, wachezaji wawe na confidence kwamba wanaweza wakacheza na wanaweza.
Basi huyo ni
Pili, nimefurahi, nimeona viongozi wangu wengi wamefanya kampeni nzuri ya kuwahimiza wanachama na washabiki wa Simba wajitokeze uwanjani. Mimi nafurahi hata hao viongozi sasa hivi na mfadhili wanaelewa umuhimu wa mashabiki wetu. Bila washabiki hakuna Yanga wala hakuna Simba. Hizi timu zimekuwa na nguvu ni kwa sababu ya mashabiki, sio kwa sababu ya pesa wala sio kwa sababu ya umaarufu wa mtu yoyote. Ni kwa sababu timu hizi zina fan base nzuri, na hicho ndio kinatupa jeuri mpaka leo ya Yanga na Simba kuonekana timu bora zaidi Tanzania. Kwa hiyo mimi na imani kabisa kwamba kesho kama tutaweka hitilafu zetu pembeni, wakung'ute hawa jamaa wa Ivory Coast, wallahi roho yangu itakuwa nyeupe sana.
Asante sana Ismail.
Haya, asante Filipo.
Okay, huyo ni Ismail Aden Rage nikizungumza naye asubuhi tu kunipa story. Kesho Simba inacheza na ASEC, mechi ya kwanza ya group ya CAF Confederation Cup.
Yeah.
Safari inaanza. Wakicheza kesho tarehe 13, tarehe 20 wanakwenda Niger kucheza na USG.
Ndio. Ndio. Wanaondoka tarehe 17.
Tarehe 17 baada ya mechi ya FA tarehe 16 Na Ruvu Shooting.
Ya FA 16 na shooting. Yes.
Tarehe 20 wanakwenda Niger.
Ndio mechi inachezwa.
Wakiondoka tarehe 17 ina maana kuna siku kama 2-3 hivi Niger pale.
Niger.
Na pale Niger pale na kwa ratiba ambayo mimi ninayo.
Ndio. Ndio.
Labda meneja atatuambia.
Ndio.
Mimi ninayo. Pale Niger pale watakaa kwa muda Kwa sababu Niger na Morocco inaonekana kama sio mbali sana.
Siku mbili. Ndio.
Kama siku 2-3 hivi 4.
Ndio.
Alafu ikiwa labda imebaki siku moja ili waendane na mambo ya COVID nini, tunajua kama hasa kijana wamejipima wenyewe.
Ndio. Ndio, ndio.
Wafike Morocco. Morocco pale mechi ni tarehe 27.
Ndio.
Kwa hiyo wakifika kama tarehe 25 hivi itapendeza, wakakaa siku moja pale.
Sahihi.
Wakacheza 26 uwanja watakaochezea,
Mazoezi kwa maana
mazoezi, alafu 27 waende katika kipute.
wapige mechi. Ndio.
Kwa hiyo Simba ikiondoka hapa tarehe 17 naamini hawatarudi tena mpaka mwezi wa tatu utakapoanza.
Hatuwaoni mpaka mwezi wa tatu. Ndio.
Kosa meneja, karibu sana.
Asante sana.
Ehe.
Nimekaribia.
Hichi ni kituo cha ngapi toka uanze kutembelea?
Sija hesabu, lakini ni kituo niseme ni ziara ndefu tangu nimeanza wiki hii, yes, kwa ajili ya kuzungumza na kuhamasisha mashabiki.
Ziara ndefu.
Amesema hapo mwenyekiti wetu wa zamani Ismail Aden Rage, hakuna Simba bila mashabiki, hakuna Yanga bila mashabiki. Kwa hiyo ni lazima utoe sauti kuwafikia hao mashabiki, na kutoa sauti ndio kufanya ziara kama hii kwenye vyombo mbalimbali vya habari kuwaambia umuhimu wa mchezo huu, ukubwa wa mchezo huu, thamani ya mchezo huu na thamani yao kwenye kuelekea, thamani yao kwenye kuhudhuria mchezo wenyewe.
Inaonekana kama jeshi la mtu mmoja linapambana na jeshi kama la watu wawili watatu hivi, ukiangalia kwenye macho ya familia. Umenielewa?
Nikuelewa vizuri. Naye kaelewa.
Umenielewa?
Na mimi nimekuelewa. Naye kakuelewa pia.
Judith, umenielewa?
Tumeelewa, tumeelewa.
Wote tumeelewana?
Tumeelewa.
Kama jeshi la mtu mmoja hivi linapambana na jeshi la watu wawili watatu.
Sahihi?
Sahihi?
Hata watano wanafika.
Sahihi.
Hata watano wafika.
Wanafika.
Kama wewe mkenge kaelewa basi na nyumbani wameelewa. Simba wanacheza kesho. Leo ndo wanapima COVID pale.
Ndio. Yes.
COVID inayoeleweka ya CAF.
Yep. Ile COVID unapima mwenyewe, lakini unasimamiwa na afisa kutoka CAF. Kwa hiyo unatafuta kituo ambacho unakiamini.
Kwa mimi kama ASEC, naweza nikasema kwamba nimefanya utafiti wangu Tanzania, Dar es Salaam, mbali na kituo hichi kuna kituo hiki hapa.
Ndio. Ndio.
Yep.
Sisi tunakitaka hiki hapa.
Kuna nchi ambazo senta ya kupimia COVID ni moja tu.
Ni ya serikali tu.
Mfano kama Djibouti, senta ni moja tu ya kupimia COVID. Lakini kuna nchi ambazo zimeshaendelea, senta za kupimia COVID ni nyingi kama ya kwetu.
Kama ya kwetu.
Exactly. Mnaweza mkaenda hospitali ama mkawaita wale wataalam wakaja kambini kwenu, kwa maana hotelini kwenu kuwapima, lakini lazima vipimo visimamiwe na mtu kutoka CAF.
Haya, tupe mambo ya Visit Tanzania.
Yes, Visit Tanzania imekuwa ni kampeni yetu ambayo tumeenda nayo msimu uliopita. Lengo na dhamira ni kusupport serikali kwenye sekta ya utalii, na kila mmoja hapa tunakubaliana kwamba sports tourism ndio sekta ambayo inakuwa kwa kasi sana duniani hivi sasa. Fedha nyingi zinazalishwa kupitia utalii kwenye michezo, na tafiti ambayo imefanyika hivi karibuni, matukio makubwa ya kimichezo ambayo yanazalisha fedha nyingi duniani ni FIFA World Cup pamoja na Olympic. Tafsiri yake ni kwamba kama mkiinvesti vya kutosha kwenye sports tourism kuna hela nyingi. Kwa hiyo Simba tumeiona hiyo fursa, tukasema Tanzania ina vivutio vingi vya utalii ambavyo bado havijawafikia watu. Kwa hiyo tukaamua na sisi Simba kutoa mchango wetu kwenye sekta ya utalii ili watu waone na wajue kwamba Tanzania kuna vitu vingi vya kiutalii. Visit Tanzania. Ukivaa Visit Tanzania na ukapita nchi tatu kucheza mechi, kwa maana unakwenda Niger, unakwenda Morocco, unakwenda Ivory Coast.
Ivory Coast.
Ivory Coast.
Na katika hizo nchi unatumia ndege za connection. Tafsiri yake ni kwamba Kuna wastani wa nchi 6 hapo kwenye michezo yetu. Kwa hiyo Tanzania itaonekana. Hao ni kwa wale ambao wataona kwa macho. Bado mechi hizi zinakuwa broadcasted kuna kwenye TV mbalimbali. Kwa hiyo tunaamini kwamba kupitia Simba Sports, kupitia michezo, Tanzania itafahamika zaidi kwenye sekta ya utalii. Na alizungumza mwenyekiti wa bodi ya utalii, jaji mstaafu Thomas Mihayo, akasema bado mwaka huu wa 2021-22 haijatoka ile takwimu ya ongezeko la utalii, lakini kwa roughly tu ni kwamba watalii wameongezeka sana tangu Simba Sports ianze kampeni ya Visit Tanzania. Na kwa kuweka wazi tu kwamba hii sisi tunaifanya bure kwa mapenzi na nchi yetu na kwa mchango kwa nchi yetu, lakini tulikuwa tuna nafasi ya kuuza hii nafasi. Tayari makampuni zaidi ya matatu walikuwa wako tayari kuweka hela kwa ajili tuweke hapa logo zao, lakini tukasema kuna wakati hela haina thamani kama support kwa nchi yako.
Kama inavyoonekana ni kama Arsenal wameweka hapa Visit Rwanda, PSG nao
Yeah. Visit Rwanda. PSG pia.
Sasa ukifuatilia wanalipa hela nyingi sana
PSG nao.
hapa
Rwanda, yes, wanalipa hela nyingi sana pale kukaa begani kwa Arsenal, lakini Simba Sports tunafanya hiyo kwa bure. Tafsiri yake ni kwamba tumejitoa kwa nchi yetu.
Okay.
Hata Yanga nao walikuwa nayo season hii. Visit Zanzibar, Kilimanjaro.
Ya, waliiga kwetu na ni jambo zuri.
Mkenge, mbona unacheka?
Kingi unacheka, sisi tuna mention timu ambazo wanazo unafurahi.
Walifanya nini?
Walikuwa na visit Kilimanjaro na Zanzibar kama kumbukumbu zangu hazijakaa vibaya.
Ni kweli. Uko sawa. Ni jambo zuri, ni jambo zuri, tunawapongeza na tuliwapongeza na waliiga kwetu.
Yes.
Kwa hiyo shida tu ni kwamba safari yao ilikuwa fupi sana, yani fupi mno, yani hata wale watalii wenyewe hawajaona hiyo Zanzibar yenyewe iko wapi, kwa sababu ilikuwa fupi mno safari yao.
Ndiyo.
Si naelewa maana fupi, yani marehemu alizaliwa akafa, si unaelewa hiyo eh?
Ndiyo. Ndiyo.
Manake sio fupi, yani fupi mno.
Lakini ilikuwa ni kitu kizuri kwenye kusupport utalii wa nchi.
Of course.
Marehemu alizaliwa akafa.
Ikupo fupi eh?
Safari moja tu.
Yaani ukisema fupi haitoshi, malizia fupi mno.
Yaani ile chwa Nigeria, chwa Dar es Salaam, shughuli imekwisha. Hata watalii hawajaona ile visit nini sijui.
Tena walikodisha.
Walikodi.
Si
Kwa hamna hata aloona na waliingia usiku.
walikodi ile ndege ya nani?
Ya Tanzania.
Ya Tanzania. Kwa hiyo tuliona wenyewe.
Tuliona wenyewe tu. Na mechi haikuoneshwa eh? Mechi haikuoneshwa.
Ile mechi walikuonyeshwa.
Kwa hiyo lengo halikufikiwa. Lakini ni kitu kizuri, yani by the way ni kitu kizuri, lazima tukiunge mkono.
Haya. Huyo ni Ahmed Ally. Lazima azoeleke.
Ndiyo.
Vipi kuhusiana na mechi ya kesho? Sisi tunaambiwa kwamba mashabiki 35,000 wanaingia. Mechi ya kesho vipi?
Ya, maandalizi kwa upande wa kiutawala tuseme yamekamilika kwa asilimia zaidi ya 90. Kila kitu kiko on set. Wageni wetu wameshafika, waamuzi wote wameshawasili, kila kitu kiko vizuri. Tiketi tumeendelea kuuza na tayari jezi rasmi kwa ajili ya michuano hii tumeshaizindua. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi utawala kila kitu kiko sawa sawa. Mashabiki wamebakisha wao jukumu lao tu la kuja uwanjani siku ya mechi, na hilo ndo jukumu la shabiki wa mpira wa miguu. Yaani huwezi kuwa unajiita shabiki wa Simba alafu hujawahi kwenda uwanjani kuiunga mkono timu yako, hasa kwenye michezo mikubwa ambapo timu inakuhitaji sana wewe. Na mechi hizi huwa zina zile kelele zile ama ile crowd huwa inaongeza kitu kwa wachezaji. Yaani mchezaji anapoingia akikuta uwanja uko full, anaona kabisa kuna kitu nadaiwa kwa hawa watu. Kwa hiyo ile fighting spirit inaongezeka. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo Simba tunahitaji sana sana mashabiki, tunawahitaji mno kwa ajili ya kutuongezea morali, na ndio maana kwa kutambua hilo, rais wa heshima wa klabu ya Simba ndugu Mohamed Dewji Tajiri akasema Bei ipungue kutoka 5,000 mpaka 3,000. Dhamira isiwe ni kupata kiingilio kikubwa, yani kupata gate collections kubwa. Dhamira iwe ni watu kuingia uwanjani. Na niseme tu CAF wametuheshimu sana kutupa mashabiki 35,000. Si wote tunafahamu namna ambavyo dunia inapambana na janga hili la COVID, lakini CAF wamejiridhisha kwamba utaratibu unaweza ukafuatwa, na ndio maana wakatupa idadi ya mashabiki hao 35,000. Kwa hiyo tuambie tu mashabiki wa Simba, siku imebaki moja kununua tiketi ambayo ni hii leo, na tumerahisisha sana zoezi la ununuzi wa tiketi.
3,000 eh?
Tumeweka vituo vingi 3,000, Tumeweka vituo vingi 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 ili kila mtu apate fursa ya kununua tiketi, lakini pia vituo vyote ama maduka yote ya TTCL yanauza tiketi. Kwa hiyo hata wa mikoani ambako hakuna kile kituo physical, unakwenda kwenye duka la TTCL unanunua. Ukija Dar es Salaam tayari una tiketi yako, ni moja kwa moja kwa Mkapa.
Okay, umemsikia Ahmed eh?
Nimemsikia na kuna vitu bado watu wanatamani kuvisikia kutoka kwake.
Wanatamani gazeti la Mwana Sports lina picha mbili bwana Ahmed.
Yes.
Sijui umelipitia leo?
Hapana.
Na picha mbili ya bwana BM, wakili msomi BM3 Kakomesha. Ameomba msamaha nani? Bwana nani? Bwana BM.
Yes, ametuma barua nadhani ni kati ya jana jioni, juzi jioni ama jana asubuhi.
Bwana wakili.
Bado sija communicate na CEO wangu, akanipa taarifa rasmi, lakini ni kweli kwamba ametuma barua ya kuelezea kile ambacho kimetokea pamoja na kuomba msamaha. Lakini
Hivi aliruka ukuta?
kimsingi ni kwamba amekuwa na tabia ya kutoka kambini pasina ruhusa.
Sio kuruka ukuta watu wanavyoitafsiri, ni kutoka getini pasipo ruhusa.
Yeye anatoka bila ruhusa. Unapotoka kambini kuna masharti yake, kuna kanuni zake.
Basi watu waliformulate pale story kwamba ayo ameruka ukuta bado nusu ile system ya umeme ya fence.
Yani no.
Watu bwana bwana.
Yani changamoto, kuna mtu wa kule mimi aliniuliza. Alisema pale kuna askari wanalinda pale mlangoni. Anatokaje? Lakini pia tunavyofahamu hizi timu kubwa hizi za Simba na Yanga, kunakuwa na wale special task wale. Kuna jina ambao wenyewe hawapendi kutumiwa, lakini kwa urahisi hawapendi kulitumiki,
Wanakaa pale pale.
Makomando.
makomando. Yes, hawapendagi litumiki. Wenyewe wanajiita special task, si vitu vya namna hiyo. Anatokaje? Na muda ule wakati hiyo issue inatokea, Simba alikuwa na ni usiku.
Ndio kuruka ukuta. Kwa muda saa ngapi?
Simba alikuwa na pambana kupitia kipindi ambacho hawakupata matokeo mazuri. Sababu ndio walikuwa wametoka kwenye mechi tatu za ugenini, wamepoteza mbili, wamefungwa moja. Yaani inaonekana timu ilikuwa bado haijatulia, maneno mengi. Inakuwaje mchezaji anafanya kitu cha namna hiyo? Mimi nikasema nitakutana na Ahmed Ally, siku nitamuuliza, yeye ndo anaweza akasema ukweli. Na mara baada kama alikuwa kashaingia tayari kwenye timu tayari.
Kwani Ahmed Ally yupo tayari kashaenda? Maana sio kamonea.
Alikuwa kashaingia tayari kwenye timu. Ahmed kaanza kuingia mwezi wa 12 tangu timu kwa Mapinduzi.
Mapinduzi.
Yes. Lakini baada ya kujibu hilo, after sasa kila mtu labda watu ndo wanafahamu saizi Morrison amepeleka barua. Nini sasa kinafuata mara baada ya kupeleka barua? Kwa sababu tushasikia kesi nyingi za wachezaji mbalimbali, mwisho wa siku kuna walosamehewa, kuna mwingine akarudia akasamehewa tena, vitu vya namna hiyo.
Mimi nachokiona mimi, sio Simba.
Ndio.
Nachokiona mimi kwamba mtu kaomba msamaha.
Najua wewe sio Simba. Wewe Filipo.
Sasa hiyo sio lako.
Sasa si ndo mimi hapa, mimi ndo kiongozi wa Simba, mimi ndo kiongozi wa Simba.
Ukisema utatoa majibu. Ukisema wewe utatoa majibu.
Mimi hapa, mimi ndo kiongozi wa mchongo wa Simba.
Sawa.
Kwamba kaomba, barua imekuja jana. Siku ngapi kabla ya mechi?
Mechi siku mbili kabla ya mechi.
Siku mbili kabla ya mechi. Barua imekuja pale, naisoma, naipitia, nawasiliana na Pablo.
Unawasiliana na nani?
Pablo.
Na kocha.
Mimi si ndio CEO mfano.
Ndio.
CEO wa mfano. Nawasiliana na kocha. Bwana, kuna umuhimu wa huyu jamaa kumtumia? Kama kuna umuhimu tumtumie.
Kuna mtu mtumie.
Kama kuna umuhimu tumtumie.
Yaani kitimtimu, yani
Ni mapungufu makubwa sana. Yaani kama wewe ndio maana kweli ukajiita wa mchongo.
Nini? Umesema?
Yaani hapo hapo kwenye hiyo bracket uleke hiyo vidude hivyo. Kweli wewe ni wa mchongo. Yaani haiwezekani mchezaji, timu imejiandaa muda mrefu.
Kwani sio
Wanajua siku fulani kutakuwa na mechi.
Si ndio maana nimemuuliza kocha Pablo kwamba inawezekana.
Yaani nakwambia hata wewe kiongozi. Yaani umesikia Filipo wewe mwenyewe uje kuna vitu wewe ndio kiongozi, hata kutoa kupiga hatua kwenda kumfuata kocha.
Yaani mwenyewe kuna maswali ukiwa ujiulize mwenyewe, ujijibu mwenyewe.
Wewe uamini kama Morrison ana kipaji?
Hapana, mimi Mkenge subiri, Mkenge nitapingana naye kidogo.
Yaani Kifau, subiri kwanza.
Kwa maana gani?
Wewe unaamini Morrison ana kipaji?
Kipaji cha mpira anacho, hakuna mtu ambaye hajui.
Hakuna mtu ana doubt.
Kwa hiyo hawezi kucheza kwa mfano mechi ya Jumapili.
Issue sikia sasa.
Hebu tumsikilize.
Issue ya wewe wa mchongo tayari umeletewa barua, umeisoma.
Namfuata Pablo.
Ukishaisoma, mwenye maamuzi ya mwisho kuhusiana na yule mchezaji, aidha acheze au asicheze, ni kocha.
Kocha.
Si ndio? Na Emily utanisaidia pia Ahmed.
2 days before the match.
Na hata nisikilize, hata ingekuwa masaa mawili kabla ya mechi.
Jana ilikuwa Ijumaa, siku tatu hizo.
Unasikia? Hata ingekuwa ni masaa mawili kabla ya mechi, mwenye maamuzi ya mwisho ni coach. Coach ndiye anawasiliana na management ya timu. Si ndio bwana? Hawa wanawasiliana. Kwa hiyo kama wewe mchongo umepata barua yako, umemwambia kocha, wala hujafanya kosa. Mwenye maamuzi ya mwisho ni yule kocha sasa. Ndio atakupa majibu, bwana huyu hajafanya mazoezi na wachezaji na wenzangu, sitaki.
Kwani ni shinikizo? Sio shinikizo.
Yes.
Hapana bwana, ni kuwakosea heshima wachezaji hata waliopo kambini bwana.
Mkenge, ngoja tumsikie Ahmed hapo ajibu. Sababu kuna lingine linafuata pia mbele yake la huyo mchezaji.
Tuanze na hilo la task force. Kambini pale hakuna task force. Ama hao makomando. Pale kuna walinzi maalum wa ile kambi. Wale task force hawapo kambini. Ametoroka vipi ama amekuwa akiondoka vipi? Kwa sasa
Pale hamna CCTV kwani?
halina afya sana, kwa kuwa tayari mtu ameshaomba msamaha.
Ushahidi.
Mtu akiomba msamaha tena kuanza kufukua alikuwa anafanyaje, marehemu asemi kwa ubaya. Kwa hiyo niseme tu kwamba tayari ameomba msamaha, ameomba radhi, ametuma barua. Kinachofuata sasa, kwenye ile barua yake, mtendaji mkuu wa klabu ya Simba atapitia utetezi wake, yeye akijiridhisha kwamba huyu mtu jambo lake linafaa kuishia kwenye levu ya utawala, basi atalimaliza yeye. Kama ataona hapana, huyu ana kesi ya kujibu ambayo ni ya utovu wa nidhamu, atampeleka kwenye kamati ya nidhamu kwa ajili ya hatua zaidi. Kwa hiyo hapa tunasubiri majibu kutoka kwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba aamue jambo liishe kwenye level ya management ama apelekwe kwenye kamati ya nidhamu kwa ajili ya hatua zaidi. Tukija kwenye swala hilo ambalo limezua mjadala hapo, kama CEO atajiridhisha kwamba hili swala linaishia kwenye management, kinakachofuata ni kumruhusu kumwambia meneja wa timu Patrick Raymam ambaye ndio kiongozi wa kambi, ebane, mimi nimeshamalizana na Bernard Morrison na kukabidhi mtu wako. Meneja atamruhusu Bernard kurejea kambini na meneja atamkabidhi Bernard kwa kocha Pablo Franco Martin, bana, huyu mtu wako. Yatakayobaki sasa kuanzia hapo ni ya kocha mwenyewe kuangalia huyu mtu atanifaa kuelekea siku ya Jumapili. Lakini sasa ukija kwenye jicho la kitaalam, mwalimu anaandaa wachezaji kulingana na game plan. Ameshafanya mazoezi zaidi ya siku 4. Tafsiri yake ni kwamba tayari ameshaandaa game plan yake, ameshajua nani atafanya nini, nani atakuwa wapi, nani atakuwa wapi.
Okay.
Sidhani na sidhani kwa jicho la kitaalam sasa, kwa sababu uzuri wake ni kwamba nazungumza pia na kocha hapa wa mpira wa miguu, sidhani kama anaweza akadisturb program yake ya game plan ambayo ameshaandaa kwa muda wa wiki nzima. Lakini pia inawezekana kwamba anyway, pamoja na yote hayo,
Huyu Morrison.
Tumtumie.
huyu ni Morrison, anaweza akafanya jambo.
Huyo ni kocha.
Mimi nina maswali mawili hapa.
Ngoja kwanza. Kocha lazima tumwache kocha ameze mate wakati ukiwa unasubiri swali lako lipo. Twende kwa Crispin Yauli. Crispin, habari za wakati huu, habari za asubuhi, mambo yanaendaje? Vipi mtaani? Kesho tunajua kuna mechi kubwa.
Naam, nikushukuru sana Filipo Cyprian, hali ni nzuri kabisa kabisa kama mnavyozungumza. Nashukuru sana. Wakati mnazungumza hapo nimekuwa nikimsikia Ahmed Ally akitiririka hapo, lakini kubwa jambo ambalo nilikuta pia mtaani hapa ni mazungumzo kuelekea mechi hiyo ya kesho, Simba dhidi ya Asec Mimosas, mchezo ambao ni hatua ya makundi, lakini pia wakizungumzia masuala mazima ya kombe la shirikisho la Azam Sports, bila kusahau msiba mzito wa wanamichezo kuondokewa na beki Kiraka yule ambaye aliwahi kutumikia Lipuli, Ruvu Shooting, Young Africans na mara ya mwisho akichezea Kagera Sugar, Ali Mtoni Sonso. Wamezungumza pia kuhusiana na hilo, na taarifa zake ni kwamba anazikwa hii leo Mambo mengine tutaendelea kuwajuza Watanzania kuhusiana na kile kinachoendelea, lakini nikwambie tu nipo maeneo haya ya Mwembe Yanga na mashabiki wako hapa, tuweze kupata fursa ya kuzungumza nao ili tuweze kupata hisia zao hasa kuelekea mchezo huo wa kesho baina ya Simba na Asec Mimosas ambao tayari wameshatua nchini, na nikwambie tu leo jioni milango ya saa 10 watafanya mazoezi kwa ajili ya utaratibu ule wa CAF na FIFA. Siku moja kabla ya mchezo timu inakuwa ikifanya mazoezi. Pengine tusikie mashabiki nao wanasemaje, lakini wakati huu magazeti yapo hapa yanayoanikiza habari za kimichezo yakiwa yameandika kuhusiana na mchezo huo. Wameandika wamekwisha Simba, wakisema hivyo kuhusiana na mchezo dhidi ya ASEC, wanakufa nyingi, wakiongea hivyo kwa upande wa Simba. Pablo awapa mbinu mbadala Sako na Banda kumaliza mechi, na Mfaransa wa ASEC au kubali mziki. Mziki gani? Mziki wa Simba Sports Club. Nimegusa kwa uchache zaidi, lakini hapa imeandika BM3 kakomesha kwa namna gani? Ikionekana 2020 akiwa Young Africans, 2022 akiwa ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba yapata dawa ya ASEC, wenyewe waingia ubaridi Dar es Salaam. Maana Simba baada ya kupata dawa basi ASEC wameingia na ubaridi. Sasa tusikie mashabiki wanasemaje. Bwana, unaitwa nani ndugu yangu?
Kwa majina anaitwa Thomas au mtaani wananijua kama Thomasinho.
Tomasinho.
Ya mshabiki kindakindaki wa Simba Sports Club ambao kesho tuna jambo letu.
Bwana, hebu tuambie kesho nini ambacho nakiona mechi ya kwanza ya hatua makundi, Simba akiwa nyumbani, ukianzia nyumbani.
Kesho kama kawaida yetu sisi target yetu tupate pointi 9 nyumbani, na tunashukuru Mungu tumeanzia nyumbani, na kesho ndio mechi yetu ya kwanza hatua ya makundi. Target yetu ni pointi 3. Haijalishi magoli yatakuwa mangapi, lakini si target yetu ni pointi 3. Tunazianza pointi 3 ili kuelekea katika zile pointi 9 za nyumbani. Tukienda ugenini hata tukipata pointi 1 zinatutosha.
Kwa nini msiende kushinda ugenini?
Soka la Kiafrika kama unavyolijua, ukitoka target ya kwanza pointi 1, ukipata 3 unashukuru, lakini kwanza pointi 1 ndio inakuwa muhimu kuliko pointi 3, kuanzia pointi 3, kwa sababu soka la Afrika linachezwa zaidi nyumbani.
Bwana, poa poa, hakuna noma ndugu yangu. Bwana, sogea kidogo hapa. Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Majid Ibrahim,
Wewe shabiki wa timu gani?
Simba Sports Club, mabingwa.
Simba kesho mna jambo lenu.
Yaani Simba kesho sote tuna jambo letu katika wewe mwanahabari. Yaani hata katika habari kwamba kuna habari za kitaifa na kimataifa. Tumecheza kitaifa, sasa tunaanza za kimataifa. Alafu na burudani inafuata baadaye, na biashara na michezo. Kwa hiyo sasa hivi Simba tumeanza katika ile group stage, tumeingia. Kuanza kwa group stage kama alivyosema alinitangulia kwamba target point 9 nyumbani. Target point 9 nyumbani kivipi? Shinda zako za nyumbani, ukipata point 9 katika mashindano ya group stage, point 9 ina maana nafasi ya pili kiuhakika unakuwa nayo. Hapo ukishinda mechi moja yoyote ya nje ya away, ina maana unakuwa na pointi 10 na ngapi? 11. Sasa katika 11 ina maana hapo tayari unakuwa una nafasi ya kwanza ama ya pili ya kwako.
Malengo ya Simba ni kuhakikisha michezo mitatu ya nyumbani wanashinda yote. Ukiangalia mwenendo wa Simba kwenye ligi na kikosi ambacho wako nacho, unaona lengo hili litatimia.
Yaani katika ligi yetu hii hapa mimi naita ligi ya Kamkumbe. Beki anakula ugolo, beki anakula kila kitu. Yaani beki yuko vyumbani anasema leo Lali Bwali atanitambua, leo Fana atanitambua. Kwa hiyo Simba anacheza katika wakati mgumu sana. Nini maana wakati mgumu? Mpira wote mtu akikukamia, akicheza kwa kukukamia. Ndio maana kama Simba kwamba sio kwamba inacheza vibaya au inacheza hovyo. Simba inacheza ina attempt golini kwa timu mara nyingi zaidi ya timu yoyote ile. Ila kama nilivyokuambia, beki kashakula ugolo, beki kashakula ugolo lolote hamna kitakachofanyika.
Kwa hiyo unaiona Simba na nafasi ya kuibuka na matokeo kesho.
Yaani Simba anapata matokeo pointi 9 nyumbani na tunatafuta pointi 1 ugenini. Hiyo yote atakayofanya. Yaani utakuja kunitafuta hapa baadaye, utakuja kuniulizia mimi naitwa Majid. Huyu aliyeipa Simba pointi 9 nyumbani na kaipa pointi 1 away. Tukifungua hata 2 away basi otherwise tushenge robo finali.
Bwana, beki Kiraka yule ambaye amecheza Lipuli, amecheza Yanga, Ruvu Shooting na hatimaye Kagera Sugar akimalizia, amepoteza uhai jana. Nini unaweza kumzungumzia Ali Mtoni Sonso, mchezaji wa kimataifa wa Tanzania?
Familia ya michezo tumepoteza mtu mahiri, mtu muhimu. Yaani familia ya michezo tumempoteza beki ambaye bado alikuwa anataka kulihudumia taifa katika tasnia ya michezo ya mpira wa miguu. Ali Sonso nafikiri miaka 26, sijajua age yake, lakini ni chini ya miaka 26 au katikati ya 26, 27, 28. Bado alikuwa na nguvu na alikuwa anahitaji kuihudumia timu ya taifa ya Tanzania. Ila hali na ishaivaa jezi ya timu ya taifa ya Tanzania. Ali Sonso Uhai, amepoteza uhai katika mazingira ya kutatanisha, naweza nikasema, japokuwa alikuwa anaugua. Mimi nilikuja kupata habari Alisonso alishafariki. Na mechi ya mwisho mimi Alisonso kumuona Simba na JKT Tanzania kule ilichezwa nafikiri ni Mwanza, ndio mechi yake ya mwisho kucheza, mimi kumuona katika ile, nikajua ni majeruhi ya kawaida. Ila jana nakuja kuangalia katika mitandao ya kijamii kwamba Alisonso amefariki dunia, na usiku nikaona picha zake kwamba mguu umeoza. Sasa sijui mguu ulioza kwa sababu gani au vipi, ila kuna watu wanasema ya nyuma pazia, usiweze kuwazungumza kwa hapa zaidi.
Hayo tuyaache hayo. Hayo ya imani sayansi ya kienyeji tuachane nayo. Simba lakini wanakuja kucheza na Ruvu, unajua kwenye hatua 16 bora ya shirikisho. Ruvu wabishi.
Katika timu ambazo hata mimi leo nazungumzaga hata hapa katika maskani yetu Tanzania, yani Ruvu Shooting, Tanzania Prison, na kuna timu hizo timu zikutana na Simba. Simba kwa unajua wanakutana na wanaume wa shoka, ila mwisho wa siku wanafungwa. Ruvu Shooting alicheza na Simba Tabora kule Mwanza, alipeleka mechi Mwanza akafunga goli 3, lakini kwa tabu, lakini tatu zimepatikana kwa tabu. Hata hapa Dar es Salaam watacheza na Simba watafungwa, lakini kwa tabu. Mimi ndo nataka mechi kama hizo kwamba usifungwe na Simba kiraini raini, fungwa na Simba kwa tabu. Nitakupa pointi zako za kuikazia Simba, unafungwa lakini kwa tabu utafungwa tu. Ndio mpira unatakiwa, so unafungwa tu, unafungwa. Utafungwaje? Sababu Simba atacheza na Prison, bora Simba acheza na Prison kuliko Simba kucheza na Yanga. Sababu Prison anapata tabu kufungwa kuliko Simba anapomfunga Yanga.
Yanga hii
Hii unayojua wewe na unayoiona unaosifiwa wao wao. Subiri tutakapokutana tena, najua unakuja hapo utakuja.
Bwana sogea ndugu yangu. Huyu bwana anatamba sana. Bwana unaitwa nani bwana?
Kwa majina naitwa Kasian Lui Simbaulanga Kasonso.
Unaitwa?
Kasian Lui Simbaulanga Kasonso.
Kasonso.
Yeah.
Yule Primus Kasonso namkumbuka, kiungo aliwahi kucheza Prison na Simba.
Namkumbuka sana yule pale, ni ndugu yangu kabisa. Ni ndugu yangu kabisa kabisa.
Lakini wewe hujacheza mpira.
Mimi sijacheza mpira kwa kweli.
Shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Simba Sports Club.
Bwana hapa Simba wako kibao kweli kweli. Kesho mna jambo lenu pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ndio, kesho tuna jambo letu na kama kauli mbiu yetu ilivyo kwamba Simba nguvu moja. Imani yetu ni kwamba kesho tunaenda kupata ushindi mkubwa sana kesho. Na ningependa kualika hata wale wapinzani wetu, wale watu wa Yanga wale ambao wanapenda sana kusomea somea timu ya Simba, waje waujaze uwanja, Waje kushangilia Simba.
Waje kushangilia Simba.
Nafikiri siku hiyo kesho hawataizomea Simba bali wataishangilia Simba.
Kwa nini?
Jinsi ambavyo tumejipanga sisi Simba. Kwa sababu kesho lengo letu ni ushindi tu, hamna jambo jingine.
Huu hakika mnautoa wapi huu?
Ni jinsi tu kikosi chetu jinsi kilivyo. Simba iko imara, iko imara sana, iko imara sana. Si ndivyo jinsi watu walivyoizania. Simba iko imara sana. Kwa hiyo ndio maana sisi mashabiki huku mitaani tunakuwa na imani kubwa sana juu ya kikosi chetu. Na tuna hali kubwa ya ushindi siku ya kesho.
Haya bwana. Bwana unaitwa nani ndugu yangu?
Naam, mimi naitwa Abdul Karim Juma bin Suleiman ambapo wengi wananiita Mkarambati.
Mkarambati huyu alikuwaga kwenye volleyball ndugu yako?
Sijajua, lakini jina la Mkarambati alimpatia marehemu King Majuto yule wa Tanga, aliweza Yes, aliweza kuniita.
Mwigizaji nguli yule. Naona igiza igiza nini?
Niko vizuri, niko vizuri, niko vizuri sana katika section hizo, lakini pia katika mpira niko vizuri pia. Sema sijabahatika kuingia katika vilabu vikubwa vikubwa hivi. Lakini uwanja Na upige, sio niliupiga, na upiga.
Uliupiga mwingi. Mpaka sasa hivi.
Yes.
Lakini hii rangi hii mtu akikuona anajua wewe wagonga nyundo wa jiji la Mbeya. Mbeya City.
Mimi bwana Simba, Simba, Simba of course, kwa sababu unajua kwa Tanzania ukitaka usiwe na pressure, yani usipatwe na maradhi magumu magumu, basi itabidi wewe ubaki kwa Simba. Kwa sababu unaweza ukaona takwimu jinsi zilivyo mpaka ukienda CAF Champions League mpaka sasa. Takwimu zetu tosha, Simba tuko nambari 13, Yanga mpaka sasa wenzetu ambao ndio wapinzani wanaitwa kwa Tanzania, wao wako nambari 75. Alafu mwakani
Ngoja kwanza, hivi wakati mmeachwa alama 10, wewe moyo wako ulikuwa uko katika hali gani?
Sina pressure kwa sababu zifuatazo. Sina pressure kwa sababu zifuatazo. Unajua wenzetu ambao tayari washatangulia wako mbele, wametangulia, lakini kwa asilimia kubwa ni mihemko. Na ukijaribu kuangalia Simba jinsi inavyoendeshwa na jinsi unavyocheza, so ni mistake za mwanzoni tu, lakini tayari direction ishaanza kuonekana.
Tutaiona kesho hiyo. Wewe unasemaje?
Yes, kesho matokeo mazuri. Kesho matokeo mazuri kwa sababu kikosi chetu ni kizuri sana. Alafu then tunachezea kwa Mkapa, yani katika kitu ambacho kinanifurahisha ni kwamba kesho, mheshimiwa mtangazaji, hakuna kuoji Simba kesho ushindi upo tu.
Aseki nao wamekuja wana jambo lao, sio wamekuja kutembea.
Wamekuja wana jambo lao, lakini kwa bahati mbaya wafahamu kwamba hapo wako nyumbani kwa Simba. Hilo la kwanza. Alafu cha pili, yani kwa maandalizi ambayo Simba wameweza kuyachukua, sababu mimi ni miongoni mwa watu wafuatiliaji wazuri sana, ni kwamba kiukweli kwa asilimia mpaka 70 na Simba anakwenda kupata matokeo. ASEC ni watu ambao ukijaribu kuangalia hawakuwahi kuja kucheza na Simba, na tunakuja kuizungumzia Simba ambayo kiukweli performance yake nyano wanavyojuburika katikati ya viungo wake wakati mpaka washambuliaji kule. Mimi matokeo ninaamini, ijapo kwa kuangalia kama mpira, mimi bwana, section moja tu ambayo ndio nilikuwa na wasiwasi kwamba katika wafungaji wetu pale Simba, maana wale ambao ni wafungaji Meddie Kagere, John Bocco, Chris Mugalu pale, wale mabwana nahisi wanatakiwa kujengwa kisaikolojia.
Bwana, kuna washatembelewa na mwekezaji yule Kwa hiyo watakuwa na morali fulani imeongezeka. Bwana, nimalize na wewe wakati nataka nirejeshe matangazo studio kwa haraka haraka. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa John Peter, ni mwanachama wa Simba tawi la Chui.
John Peter. Hebu tuambie kwa haraka haraka nini unakiona kesho?
Kesho ASEC ni timu nzuri na Simba ni timu nzuri. Mashabiki waje uwanjani waje kuangalia burudani.
Matokeo?
Simba atashinda.
Basi tumalize na wewe. Bwana Filipo Cyprian, ukiwa na wahariri hapo pamoja na mgeni kutoka Wekundu wa Msimbazi, nirejeshe matangazo kwenu. Hii yote kuhakikisha mnamalizia malizia kurasa za mwisho. Na mimi kutoka Mwembe Yanga hapa sina la ziada. Mkombozi wa ng'ambo, narejesha kijiti kwenu hapo studio.
Asante Crispin, nipo na kweli na kocha pamoja na meneja, yani vyote vyo vyake hivi vinaendana eh?
Kabisa kabisa.
Kocha, meneja vinaendana vyote hivi.
Na mwandishi.
Kesho sasa muda unakwenda sasa, tupe la mwisho mwisho Ahmed kuhusiana na kesho.
Kuhusiana na kesho, tayari nimeshasema pale mwanzo kwamba kiupande wa utawala kila kitu kimekamilika.
Kimekamilika.
Kilichobaki ni mashabiki kutimiza wajibu wao ambao ni kununua tiketi na kuja uwanjani. Lakini usije uwanjani umevaa kama mkenge hivyo shati la draft draft, uje uwanjani na jezi ya Simba. Yaani jukumu letu kesho ni kuifanya Tanzania kuwa nyekundu. Inawezekana Simba tu.
Nyekundu ama nyeupe?
Nyekundu, nyekundu na nyeupe.
Hiyo ulovaa nyeupe.
Hii ni nyeupe.
Kwa kesho ni kwa sababu ni ya nyumbani nyekundu eh?
Kwa nyumbani nyekundu.
Tuifanye kuwa nyekundu. Kwa hiyo unapoamka zako, unaamka asubuhi, unafanya shughuli zako, alafu unavaa jezi yako.
Kesho tuko nyumbani kaka.
Hata kama hauji uwanjani, lakini hakikisha kwamba mwana Simba kujitofautisha na wengine, unavaa jezi yako. Lakini kwa wale wanaokuja uwanjani, njoo na jezi yako, njoo tuihanikize Simba Sports, njoo tuandike historia tukiona Simba kwenye michuano ya Kombe la Shirikisho Afrika.
Sekunde mkenge, sekunde, sekunde.
Sawa. Tumekuwa tukiona huko nyuma kuna utaratibu wa timu zikija kucheza na Simba zinapokewa na mashabiki wa timu nyingine. Sasa hivi hatuoni hicho kitu, tumeona ASEC Mimosas.
Yeah.
Labda ni kwa nini? Hilo la kwanza. Lakini la pili, unaambiaje mashabiki wa timu nyingine ambao labda huwa wanaenda kuwashangilia wapinzani?
Sekunde bwana wewe.
Waje uwanjani, tunahitaji kelele zao kwa ajili ya kutupa morali. Kuna wakati mwingine ukishangiliwa tu unaweza usione unakosea wapi, unahitaji pia kuzomewa. Kwa hiyo waje watuzomee, tunahitaji kelele zao. Wameacha nadhani wameelimika ama of course yani wanajisumbua kwa sababu leo unampokea huyu, kesho yule, na Simba wapo sana kwenye michuano ya kimataifa.
Afu watu wakija wanafungwa.
Kwa hiyo wameona basi ngoja tuache. Lakini yote kwa yote sisi tunawapongeza kwa kazi nzuri ambayo walikuwa wanaifanya, kwa hospitality yao. Sio kazi ndogo kaka, uache shughuli zako uende airport. Ni utu uliopitiliza. Lakini niseme tu kwamba tunawahitaji kesho kwa Mkapa, waje waone burudani ya mnyama Simba.
Haya bwana.
Unadhani kwa hamna kabisa matokeo ya kesho, ukijaribu kuangalia angalia kitu gani kinakuja kichwani kwako kwamba Simba kesho matokeo yatakuwa?
Kwanza ni ushindi. Ni ushindi ambao tuna uhakika nao na tunaupigania huo. Tunasema tu Mwenyezi Mungu atujalie tupate ushindi.
Okay.
Ndio.
Shukrani Ahmed.
Ana kifurushi mkononi au si cha kwetu?
Nimekuja na zawadi kutoka Simba Sports, na ni zawadi kwa ajili ya timu Kurasa, lakini pia ni kwa ajili ya bwana Filipo Cyprian. Filipo, tusimame wapi ili dunia ione tukiwa tunakabidhiana?
Hapa hapa njoo, mimi nitasaidia kupokea.
Mi sivaagi jezi.
Wewe kamata jezi.
Wewe unavaa wewe, shika vizuri.
Sivaagi jezi mimi.
Shika vizuri, shika vizuri Filipo.
Sogea huko bana, naona kama sionekane vizuri.
Uonekane vizuri. Au kae kati hapa.
Kate.
Kaka, babu Philip sogea pale. Hii akaya pale.
Mimi sivagi jezi kwanza ndogo.
Hapo hapo natosha.
Njoo kwa hapa.
Wewe kaza kamata zawadi. Zawadi bwana.
Sogea kwa hapa.
Wewe zawadi kwanza
Wewe kaza
Babu kaa hapa.
kamata.
kamata zawadi.
Nani? Inatosha tu hapo.
Ingia hapa kati.
Alafu unaweza ukasema hauvai jezi, kumbe hujawahi kuvaa jezi ya Simba ukapendeza. Sasa wewe vaa jezi, utakapopendeza ndio utakapobadilisha mawazo. Mimi mwenyewe nimejutia sana, miaka mingi sijawahi kuvaa jezi ya Simba. Kwa hiyo bwana Philip Cyprian, Visit Tanzania, hii ni jezi yetu maalum kabisa kwa ajili ya michuano ya kombe la shirikisho na tunaitangaza Tanzania kwenye masuala mazima ya utalii.
Okay.
Jezi nzuri bwana.
Jezi nzuri, lakini
Sana.
Jezi nzuri.
haitoshi.
Sana. Haina umemjaribisha?
Ah, yani uzuri Simba huyu anaweza kuleta hata nyingine Ahmed.
Haitoshi. Hii laja, mwisho laja.
Nikikuletea kukutosha?
Kipindi kijacho tutakuwa nayo.
Sasa sivagi jezi.
Basi wewe shika tu. Onyesha namna hiyo.
Pimishia hata kwa juu kwenye kifua, pimishia hata kwenye kifua hapa. Hata kwenye kifua.
Onyesha namna hiyo.
Ah, jamani, asante sana. Jamani, shukrani. Shukrani, tumeweza kurasa kwa namna hiyo.
Yeah.
Na zawadi ya Ahmed. Huyu mwanangu, kwa hiyo
Ni kweli.
nani, tutakuja Simba wakiwa hamna hamna, tutakuja tena weekend ijayo. Sijui atakuwa unasafiri?